Sana viongozi wa Simba.
E bwana, wananchi wanaongoza kwenye mchezo wa dabi ya Kariakoo kati ya Yanga dhidi ya JKT Tanzania, moja kati ya mchezo ambao ulionekana ni mgumu, lakini ndo hivyo mpaka sasa hivi dakika za mapema kabisa, Mohamed Hussein Zimbwe Shabalala akizama kambani na kuipatia Yanga bao la kuongoza. So tusubiri tuone, kwa kuwa bado ni dakika ya 15, 13 na sekunde zake zikiwa zinaendelea kuhesabika baada ya Yanga kuweza kupata huo ushindi wa bao 1-0. Let's wait and see kitu gani ambacho kitaendelea, lakini boli linapigwa kweli kweli, kila mtu ameweza kukamia kwa upande wake akisaka alama tatu za kuelekea katika mchezo wa dabi ya Kariakoo. Lakini kubwa ni kuahidi pia kuna simulizi ya Yanga na dabi ya Kariakoo kwa mwezi wa tatu ambayo naendelea kuitengeneza, so soon nitakusogezea kile ambacho nitakuwa nimekiandaa kuhusiana na mchezo huo wa dabi ya Kariakoo. Lakini kubwa fahamu tu kwamba hadi sasa hivi klabu ya Dar es Salaam Young Africans inaongoza kwa bao 1-0, bao ambalo limefungwa na Mohamed Hussein Zimbwe Shabalala akipokea assist nzuri kutoka kwa Maxi Mpia Nzengeli pamoja na mtu mzima Mudathir Yahya. Mechi bado ni kike kike kike, mechi bado ni nzuri, lakini pia bado kuna mambo yanaendelea kusumbua sumbua hapa. Namuona Mohamed Hussein akitoa pasi kisha Mohamed Bakari akipeleka kichwa na Israel Patrick Mwenda akitia mguu na lakini naona ameweza kunyanyuka, so hakuna mambo majeraha makubwa ambayo yameweza kujitokeza kwenye mchezo huu hapo. Ameweza kupewa tu tahadhari kwamba sio kitendo cha kiungwana ambacho ameweza kukionyesha uwanjani. Dakika ya 15 JKT Tanzania 0 Klabu ya Dar es Salaam Africans ikiongoza kwa bao 1.